Amechukua vijana. Kapseret tukienda saa hii bodaboda sio wengi. Ni wachache. Yaani mimi nataka hii mambo ya bodaboda ikuwe tu ni option. Wakati hauna kitu sema, "Ah, wacha nikimbie town kidogo ama hapa hapa Kiungani nitafute 300 nikuje nilishe watoto wangu," si ndio? Lakini tukue na nia ingine. Wewe ukitoka kwa bodaboda unaenda unafanya kitu kingine tofauti. Unaona? Hata unaweza kuwa driver kwa hii barabara. Hao watu wenye wanaenda Kimilili, Bungoma wanatengeneza 1,000 kwa siku. Lakini kufikia jioni yako na kitu kama 3,000 ama 10,000. Kwani hautafunza mtoto? Hatutakuwa tu hii mambo ya bodaboda haitakuwa lifespan. Mimi nataka tubadilishe kidogo. Na sijasema ati ni mbaya. Hata hapa nilianza na hiyo. Mimi nilikuwa na moto, nilianza na baiskeli. Nikauza miwa, nimefanya hiyo kibarua zote, hata hii mboga mboga kwa watu nimekuwa nikifanya. Hapo ndio maisha huwa inaanza. Lazima kijana ujitume, si ndio? Lakini tuanze kufikiria upya kuhusu maisha ya watu wa Nabiswa. Sio itakuwa ni sawa?
Yeah.
Mimi nawaomba tu. Pesa iko, pesa kuna pesa inakuja mingi sana. Iko jamaa amepanda mbegu zaidi ya karibu sijui eka kama 3,000 ama 2,000 ama 300. Amesema akikuja by December atakuwa amevuna kitu kama milioni 40. Hiyo milioni 40 unajua ni pesa yenu. Atakuja kwa mwaka, chukueni hiyo pesa kabisa, msiwache hata shilingi moja. Lakini kwa upande ya maendeleo mkuje mfikirie kama kitu kitawasaidia. Sio itakuwa sawa? Yaani msaidie. Hata kama utasomea masonry ama plumber ama carpenter. Iko askari mwingine wa prison nilikutana naye ukienda Katua. Huyo ni askari wa prison, anafanya prison. Lakini amefungua kitu yake sababu yeye aliandikwa akiwa kama carpenter, kama mwalimu wa carpenter. Sasa hizi amefungua yake anafanya part time. Na hiyo ndio kazi ilimsaidia akakuwa nini? Akakuwa askari. Na mliona juzi wakiajiri hawa maaskari walikuwa wanachukua wale watu wa mkono. Hii kazi yetu ya mkono tu. Ya driving, ya carpenter, masonry, wale wa fashion and design, kama hao wasichana wetu wasomee mambo ya catering, wasomee kutengeneza nguo, tailoring. Utajituma wewe mwenyewe, hakuna mtu kulazimisha, unaweka mashini hapa na unafanya. Vitu kama hizo ndio mimi nataka nisaidie vijana wetu. Lakini tukirudi baba ati kwa hii 200 300, hii ninakupatia tu saa hii na inaisha. Lakini nikutafutie kitu yenye itakusaidia kwa miaka 20 ama 30 yenye inakuja, so utasaidia wazazi wako. Hata mke wako pia utamsaidia. Itakuwaje wakati unatembea unapata mke wako, mke wa jirani ameng'ara na labda huyo jamaa anaendeshanga gari hapa ama yeye ni carpenter. Na wewe unaendesha bodaboda unasema kwani mimi nilikosea wapi? Ni sisi tu kutumia akili yetu sasa tuanze kuvuta hewa. Tuvute nini? Aerial, tuanze kufikiria upya kuhusu maisha yetu. Sio itakuwa ni sawa? Mimi nawaomba nyinyi watu wetu wa Nabiswa, watu wa Kiungani, muanze kufikiria upya kuhusu maisha yenu ya baadaye. Mimi nilikuwa tu mtu wa mkono. Mimi si kusoma sana, baba yangu alitaka nikuwe accountant, lakini nilifikiria kazi ya mkono. Hii kazi ya driving imenipeleka mbali sana. Mbali sana. Nimefanya kazi na hao kina Wetangula wenye unaonanga tu hapa, kina Mwambu Makonga hao. Tumefanya kazi na kina Khaemba. Sasa hizi nafanya kazi na gavana wetu George Natembeya. Ni vizuri tumsupport kwa sababu ametoa shilingi 13,000 kwa watu wenye wanataka kwenda kusomea nini mambo ya vocational schools. Sasa mimi sasa napigania hivi. Tunataka tukuwe na vocational school hapa mahali Kiungani ama Birunda ama katikati ya Kiungani na Birunda ama hapa Toll, ili watu wetu wakitaka kusoma wanaenda hapa wanafanya nini? Wanaenda wanasoma hapa, sababu hatuna pesa ya transport ya kwenda mpaka town ama Matunga. Sio itakuwa ni sawa? Tukiwa na hiyo vocational, watu wetu waende wasome. Jitume tu kwa mwaka mmoja uko na certificate. Mimi ukimaliza hivi kama mimi ni MCA, mimi najua naweza manuva hapa ndani nikutafutie mahali pa kufanya kazi. Lakini kwa sababu sasa hii niko na uwezo uchache, siwezi nikafanya hiyo maneno. Lakini kwa uwezo yangu ile kidogo yenye imefanya nimetembea tembea, nimesaidia watu karibu 15 wameenda ng'ambo. Iko jamaa ananisupport sana, ni driver na amesoma, ako Minnesota. Huyo jamaa nikipiga simu huwa ananisaidia sababu mimi ndio nilimsaidia akafika huko. Dubai nimepeleka watu 5. Hapa Katari hapa nimecheza kama mimi nimepeleka watu huko pia. Kwa hivyo mimi nawaomba, ukisomea hii kazi ya mkono, sitakosa mahali pa kupeleka. Si ati Chemalulu amekosa kuwasaidia ninyi, ni vile tu ako na negligence fulani. Yeye akiingia hapa Kitale Industry ama akiingia hapa KCC, akiomba nafasi hata watu 5 atakosa kweli?
Hapana.
Sasa mimi sitafurahia ati nikikuja tu hapo watu wangu wa bodaboda wanapigwa na baridi kuanzia asubuhi mpaka jioni. Umetengeneza shilingi 2,000 ama 1,500. Pesa yenyewe after 5 years unaenda hospitali huko na baridi huko na nini, vitu kama hizo. Kwa hivyo tuanze kufikiria upya kuhusu maisha yetu. Sawa sawa?